Habari mdau wa simulizi, mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Siku hii ya leo na kuletea mwendelezo wa simulizi ambayo wadau wengi waliipenda sana, simulizi ya Hidaya msichana wa kazi. Labda nikukumbushe kidogo kuhusiana na simulizi hii. Simulizi ya Hidaya msichana wa kazi ilikuwa inamhusisha binti ambaye ametoka kijijini kuja kufanya kazi mjini. Sasa baada ya kutoka kule aliweza kufanikiwa kupata kazi katika nyumba ambayo ni ya baba mmoja ambaye ana uwezo kifedha, namzungumzia Baba Chris. Baba Chris aliweza kuishi vizuri tu na Hidaya, lakini baadaye yule baba alimtamani Hidaya na kutaka awe mpenzi wake. Na sio kwamba Baba Chris alikuwa hana mke, alikuwa anaye mke, lakini mke wake alikuwa anaishi nje ya nchi. Sasa ni kwamba tu Baba Chris alimdanganya Hidaya na kumwambia kwamba yeye na mke wake hawana maelewano mazuri, kitu ambacho kilikuwa sio kweli. Sasa baadaye ikaja ikatokea kwamba Hidaya akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, ilikuwa ni kipindi ambacho Mama Chris alikuwa anarudi kutoka nje kuja kumsalimia mume wake. Kwa hiyo ile hali ilimchanganya sana Baba Chris, akaamua kumwambia Hidaya ukweli kwamba mke wake anakuja na atakapofika Hidaya abaki kuwa msichana wa kazi, asimweleze chochote kwamba ana ujauzito na mambo mengine ambayo alikuwa anaendelea. Sasa Hidaya alishangaa sana, akaona kwamba imekuwaje tena Baba Chris ana mke, mbona aliniambia kwamba yeye na mke wake hawana maelewano mazuri? Ila Baba Chris anaendelea kumsisitiza kwamba mke wangu atakapokuja naomba uwe kama msichana wa kazi, akiondoka tu mambo mengine yataendelea, ila akija mke wangu heshima ichukue mkondo wake. Basi kweli mke wake akarudi kutoka huko nje ya nchi, na baada ya mke wake kurudi pale mtaani kuna mama mmoja ambaye alikuwa anafahamiana na Mama Chris, akamwambia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika nyumba yako wewe ukiwa upo nje huko ya nchi, naomba ukichunguze. Huyu msichana wa kazi Hidaya ana uhusiano wa kimapenzi na mume wako, chunguza sana hilo swala. Basi yule mama alishtuka na akaona du, kweli huyu msichana mbona nimekaa kwa muda mfupi nikamwona kwamba ni msichana mzuri tu, hana tatizo lolote, lakini tena ndo hivyo, ikabidi achunguze kwa sababu ameshaambiwa yale maneno. Akampeleka Hidaya kupima, akagundua Hidaya ni mjamzito. Sasa baada ya kugundua Hidaya ni mjamzito, yule mama alitaka kujua ule ujauzito ni wa nani? Na swala hilo Mama Chris alimshirikisha hadi mume wake. Kwa hiyo katika simulizi iliishia pale ambapo Mama Chris yuko pamoja na mume wake na amemuita Hidaya, kisha wote kwa pamoja kumuuliza kwamba ule ujauzito ni wa nani. Sasa kile kitu kilimshtua sana Baba Chris kwa sababu alikuwa hajamwandaa Hidaya namna ya kujibu iwapo kama Mama Chris atauliza chochote kuhusiana na ujauzito. Na Hidaya kwa upande wake alikuwa anawaza yule mama hajawahi kumkosea kitu chochote. Ni mama ambaye alimpenda tokea amefika pale, aliishi naye vizuri. Sasa atakapomwambia kwamba nina ujauzito wa mume wako atajisikiaje? Na pia akimtizama Baba Chris alivyomwambia kwamba nakuomba usimweleze chochote mke wangu, akiondoka tutaendelea na maisha mengine tu mazuri. Kwa hiyo Hidaya akawa anawaza kuondoka katika ile nyumba bila kueleza chochote kwa Mama Chris, kwa sababu alikuwa na hofu kwamba akifanya vile atakuwa amemkwaza pia Baba Chris. Hapo ndipo simulizi yetu ilipoishia. Sasa nimeamua kukuletea mwendelezo wa simulizi hii baada ya kufuatilia kile ambacho kimeendelea katika maisha ya Hidaya. Endelea kuwa nami kupitia chaneli yako bora kabisa ya Adela Kavishe, na sasa utaweza kupata kuisikiliza simulizi hii ya Hidaya msichana wa kazi hadi mwisho wake. Tuendelee kuwa pamoja. Hidaya aliendelea kumsisitiza Mama Chris na kumwambia, "Mama, mimi naomba niondoke tu. Huu ujauzito ni wa mtu ambaye sitaki hata kumtaja jina lake, kwa sababu ameniumiza sana moyo wangu, amenitelekeza nikiwa katika wakati mgumu. Mama, mimi naomba tu niondoke, naomba niondoke mama, siwezi kusema chochote zaidi ya hili."
Mama Chris, kwa sababu alikuwa anataka kujua ukweli, aliendelea kusisitiza na kusema, mwanangu Hidaya, mimi nimekuuliza ili tu niweze kukusaidia, au sio baba Chris? Kwa sababu leo hii unaondoka hapa ukiwa katika hali kama hiyo, ni mjamzito, unaenda wapi? Mwanangu, wewe kinachotakiwa ni kusema tu ukweli. Aliyekupa ujauzito ni nani? Aliongea Mama Chris kwa msisitizo sana. Na wakati huo baba Chris alikuwa amenyamaza kimya tu, na kwa upande wa Hidaya alikuwa anatetemeka huku machozi yakiwa yanambubujika. Mama Chris aliendelea kusisitiza, mwanangu, mimi siwezi kukuruhusu ukaondoka hapa na ukaenda ukataabika huko. Umekuwa ukimsaidia mume wangu sana katika kazi mbalimbali hapa nyumbani. Sasa leo hii tunakuacha unaondoka tu na ukiwa mjamzito. Unafikiri hata huko nyumbani kwenu watatufikiriaje? Umesema kuwa unaishi na bibi yako. Huoni kwamba unaenda kumpa mzigo mkubwa sana bibi yako? Nani atakaye kusaidia huko? Kuwa mkweli itakusaidia katika maisha yako, aliendelea kusisitiza Mama Chris. Wakati huu baba Chris naye akaamua kuzungumza na kusema, lakini Mama Chris, unajua nilichokiona hapa, Tameka ana wasiwasi. Na kama alivyosema huyo mwanaume aliyempa ujauzito amemtelekeza, hataki kumsaidia. Yawezekana huyo mwanaume amekataa huo ujauzito. Sasa unafikiri anaweza kumtaja kweli? Au labda amemtishia? Yawezekana vitu kama hivyo. Mama Chris, tumwache ubinti akapumzike, atafakari, baadaye anaweza kueleza ukweli. Alizungumza baba Chris kwa kujiamini kidogo. Mama Chris alishangaa na kisha moyoni mwake akawaza na kusema, anavyozungumza baba Chris ni kama vile hahusiki kabisa na huu ujauzito. Yawezekana ni maneno ya mtaani tu. Huyu msichana itakuwa kapata ujauzito, nao vijana wa mtaani tu wamemdanganya. Mume wangu hawezi kufanya hivyo. Namwamini sana mume wangu. Hapana, hapana. Alikuwa anawaza Mama Chris huku akiwa amejiinamia chini na kunyamaza kimya. Wakati huu baba Chris akazungumza tena na kusema, Mama Chris, unawaza nini? Mimi nimekuambia kwamba tumwache Hidaya akapumzike. Tutajua baadaye nani ambaye anahusika na huo ujauzito. Kwa sababu kwa sasa hivi ukianza kumwambia kwa maneno makali hivyo, oh, tueleze ni nani ni nani, itakuwa ni vigumu sana kama ni mtu ambaye amemtisha. Unaona? Kwa hiyo tuache tu haya mambo kwa sasa. Wewe Hidaya, nyanyuka, nenda kapumzike, lakini kaa na utafakari. Ni muhimu sana tukajua nani ambaye anahusika na huo ujauzito ili tuweze kukusaidia. Aliendelea kuzungumza baba Chris kwa kuonyesha msisitizo. Hidaya alinyanyuka na kuelekea chumbani. Akiwa chumbani alikuwa anawaza na kusema, huyu baba Chris, Mungu wangu, mbona ameniingiza katika matatizo makubwa hivi? Mama watu hajanikosea kitu chochote. Leo hii mimi nina ujauzito na ujauzito ni wa baba Chris. Sasa nafanyaje Mungu wangu katika hali kama hii? Nafanyaje mimi Hidaya? Nimeisha. Nimekwisha mimi Hidaya. Da. Sasa sijui nifanyeje. Sijui nitoroke. Yaani sijui nitafanya kitu gani mimi. Sielewi kitakachofuatia hapa ni nini. Mimi nawaza kutoroka tu. Siwezi kuendelea kuishi katika hii nyumba. Hidaya alikuwa akizungumza peke yake huku akionekana kama amechanganyikiwa maskini. Wakati huo baba Chris na mama Chris walikuwa mbaki pale sebleni wakiendelea kuzungumza. Mama Chris alimuuliza baba Chris, lakini mume wangu, huyu msichana akiwa hapa nyumbani, hujawahi kuchunguza chochote ambacho kinaendelea labda na watu wa hapa mtaani, ukajua labda kuna mtu ambaye alikuwa naye karibu ambaye ni mwanaume? Baba Chris alimtizama mke wake kisha akasema, mke wangu, wewe unajua mimi nina kazi nyingi sana. Sasa saa ngapi nikaanze kuhangaika kuuliza mtaani kwamba Huyu msichana wangu wa kazi Hidaya sijui atakuwa na mahusiano na nani, sijui kaingiza mwanaume gani nyumbani. Kwa kweli siwezi kujua. Lakini mimi na imani Hidaya tukimpa muda kidogo atasema ukweli. Nia ni kumsaidia. Ni msichana ambaye anahitaji msaada wetu Mama Chris. Kwa hiyo hilo ondoa shaka kabisa. Mama Chris alimsikiliza Baba Chris kwa umakini kisha akasema, ni kweli Baba Chris, huyu msichana ana matatizo. Ukiangalia ametoka katika familia duni na bado ni mdogo, anahitaji msaada mkubwa sana. Sasa inaumiza kukuta wasichana kama hawa wanarubuniwa na vitu vidogo, alafu mwisho wa siku akipata ujauzito mwanaume anamtelekeza. Hebu tizama jinsi ambavyo Hidaya anaonekana ana huzuni sana, hawezi hata kumtaja mwanaume ambaye amempa ujauzito kwa hofu kwamba sijui atampiga, sijui atamfanya nini. Inaumiza sana. Sawa Baba Chris, wewe nenda kaendelea na kazi zako za kawaida. Mimi nafikiria kwamba kabla sijaondoka kurudi nje ya nchi huko, lazima Hidaya atakuwa ametoa jibu, kwa sababu nina nia ya kumsaidia. Namwonea sana huruma, aliongea Mama Chris kwa msisitizo. Basi Baba Chris aliondoka na kwenda kazini na kumwacha Mama Chris akiwa anaendelea na shughuli zake mbili tatu pale nyumbani. Wakati Baba Chris anaondoka, akiwa njiani kuelekea katika kazi zake, alikuwa na mawazo sana. Alikuwa anawaza iwapo pale nyumbani alivyomwacha Mama Chris pamoja na Hidaya, kama tu Hidaya akiamua kumweleza ukweli Mama Chris itakuwaje. Lakini pia moyoni mwake alikuwa akimwamini sana Hidaya. Kisha akasema, ninavyomfahamu Hidaya na jinsi nilivyomweleza kwamba asimweleze chochote Mama Chris, nafikiri itakuwa hivyo. Na ndio maana hata Mama Chris alipomuuliza hakumwambia ukweli. Sasa sitaki kuwa na wasiwasi sana. Hidaya hawezi kumwambia Mama Chris, na nikipata muda nitamweleza nini ambacho anatakiwa kukifanya. Mambo yameshakuwa makubwa haya, natakiwa nitafute njia sahihi ya kufanya, aliwaza Baba Chris na kuendelea na safari yake. Sasa huko nyumbani Mama Chris bado alikuwa anawaza sana, kwa nini Hidaya hataki kumtaja huyo aliyempa ujauzito? Na kwa wakati huo huo Mama Chris alikuwa anafikiria yale maneno ya jirani yake ambaye amemwambia kwamba mume wake atakuwa na uhusiano wa kimapenzi na Hidaya. Ila yule mama alikuwa hataki kuamini ukweli ambao anaambiwa. Hakuamini kabisa kwamba itakuja kutokea mume wake atoke kimapenzi na msichana wa kazi. Ni kitu ambacho hakuamini. Aliwaza kwamba mume wangu anaweza akawa labda ana mahusiano mengine bila mimi kujua, sijui. Lakini msichana wa kazi za ndani, mume wangu huyu Baba Chris, hapana. Jamani, sitaki kumfikiria hivyo. Siamini mimi, Baba Chris hawezi kuwa hivyo. Basi kwa hiyo Mama Chris akawa anajiamini kwamba mume wake hawezi kutoka na msichana wa kazi za ndani ambaye ni Hidaya. Sasa na kwa upande wa Hidaya alikuwa ni mwenye mawazo, yani anawaza atafanyaje, lakini wazo kubwa alilokuwa nalo ni kwamba atoroke, aondoke zake kabisa ili mambo yasijekuwa makubwa. Hidaya alikuwa chumbani wakati wote na Mama Chris alikuwa anaendelea na shughuli zake mbili tatu. Baadaye alimuita Hidaya na kumwambia, mwanangu Hidaya, nakuona unawaza sana, wala usiwe na shaka. Mimi nakuomba ukae na utafakari kuliko uondoke hapa na kwenda kuteseka huko kijijini bila kujua baba wa mtoto ni nani. Ni bora tu useme ukweli, mimi nitakusaidia. Naahidi kabisa kwamba nitakusaidia iwapo nitajua ukweli kuhusu baba wa mtoto. Sawa mama, weka na utafakari, aliongea Mama Chris. Na wakati huo Hidaya alikuwa tayari ana mawazo kwamba yeye atatoroka kwa muda ambao wenyewe hawatajua kwamba ameondoka pale katika ile nyumba. Hicho ndicho ambacho Hidaya alikuwa anafikiria. Baadaye Mama Chris akawa ametoka kidogo. Wakati alipotoka alikuwa ameenda kuwatembelea marafiki zake, ilikuwa ni mbali kabisa na pale nyumbani. Kwa hiyo akawa amechukua gari lake, akawa ameondoka na watoto wake wale kwenda huko katika matembezi. Kutokana na kwamba Mama Chris alikuwa hayuko pale nyumbani, Hidaya alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia Baba Chris simu. Akamwambia, Baba Chris, sikia nikwambie, mimi hapa nilipo ni kama nimechanganyikiwa. Mke wako ametoka, nimebaki peke yangu hapa ndani. Kinachonijia akilini kwamba mimi niondoke katika hii nyumba, lakini sijui nini hatima yangu na huu ujauzito. Baba Chris, naogopa sana, na hata huko ninakoenda sijui ni wapi. Bibi yangu mimi atachanganyikiwa, hawezi kunisaidia, nifanyeje? Baba Chris alimsikiliza kwa umakini kisha akasema, sikiliza nikwambie Hidaya, mimi sina nia mbaya na wewe. Huo ujauzito ni wa kwangu na nina nia ya kukusaidia, ila kuwa makini kwa kipindi hiki ambacho mke wangu yupo. Wewe endelea kukaa kimya, usitaje aliyekupa ujauzito ni nani. Akiondoka mambo mengine yataenda sawa. Usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi namjua vizuri mke wangu, hana matatizo, hawezi kukufukuza hapo nyumbani. Kwa hiyo wewe tu kuwa jasiri, unasikia? Nisikilize kwa umakini mimi, na hata akiendelea kukuambia kuhusu swala la ujauzito ni wa nani, wewe mwambie tu kwamba unataka kuondoka, sawa? Hata na hivyo, nataka nitafute namna nyingine ya kukusaidia. Nilikuwa nawaza utoke hapo nyumbani nikutafutie nyumba maeneo ya mbali kidogo, lakini hapa hapa mjini. Hiyo nyumba ndio utaenda kuishi hapo. Kwa hiyo usio na mashaka, sawa? Wewe fanya kile ambacho nakuambia mimi. Sasa ukifanya kitu kingine tofauti, tutashindwa kuelewana. Mimi na nia ya kukusaidia nzuri tu. Umenisikia Hidaya? Alikuwa akiongea kwa msisitizo Baba Chris, na Hidaya alimsikiliza kisha akasema, lakini Baba Chris, unajua tunachokifanya sio kitu kizuri. Huyu mama anaonekana mwenye upendo sana. Mi nafsi yangu inanisuta. Sawa, mi nakusikiliza kwa sababu sina namna yoyote, nitafanyaje? Ila da, ikishindikana basi mimi nitoroke tu, niondoke, ili asiendelee kuniuliza maswali, kwa sababu anavyoniuliza maswali ananichanganya. Na je, kama ataenda kuwauliza watu wengine zaidi, na kama kuna mtu yoyote ambaye anajua, itakuwaje? Aliongea Hidaya kwa sauti iliyojaa uchungu sana. Baba Chris alimjibu na kusema, sikiliza nikwambie Hidaya, wewe nisikilize mimi, sawa? Hakuna tatizo lolote litakalotokea, na kama akiendelea kukuuliza, mimi nitafanya juu chini uondoke hapo, sawa? Sasa ukiondoka hapo, kuna mtu ambaye atakupeleka katika nyumba ambayo utaenda kuishi huko. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kukusumbua huko, na tutakuwa tumemaliza kila kitu. Mama Chris ataondoka, ataenda zake nje ya nchi. Huko ndipo anapoishi siku zote, hawezi kuja kuishi Tanzania. Kwa hiyo mimi na wewe tutaendelea kuishi pamoja, usiwe na wasiwasi. Sasa ukianza kuwaza kuchanganyikiwa saa hizi, unafikiri nini matokeo yake? Si ndio utajikuta umemweleza kila kitu? Mimi nakuomba kaa utulie, kila kitu kitaenda sawa. Nisikilize mimi, aliongea Baba Chris. Baadaye Hidaya alikata simu na kuendelea na shughuli zake, huku akiwa na mawazo tu. Na kilichokuwa kinamuuma Hidaya zaidi ni kwamba alimuona yule mama ni mtu ambaye amempenda sana na ana nia nzuri ya kumsaidia. Sasa kwa nini anaishi kwa kumdanganya? Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Hidaya, kwa sababu Hidaya alikuwa amelelewa katika familia ambayo alifundishwa maadili, namna ya kuishi na watu vizuri. Ilikuwa inamuumiza sana kile ambacho amekifanya, kwa sababu alijua kuwa ametenda kosa. Je, nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii ya Hidaya msichana wa kazi? Pamoja na kwamba Hidaya ana wasiwasi, ana majuto mengi katika moyo wake, je, atachukua maamuzi gani? Atatoroka ama Baba Chris ataamua kumsaidia kwa vile ambavyo amemwambia kuwa anamtafutia nyumba? Haya sasa, usikose uhondo wa simulizi hii kupitia hapa hapa kwenye chaneli hii bora kabisa ya simulizi ya Adela Kavishe. Karibu na subscribe ili uweze kuendelea kupata uhondo wa simulizi mbalimbali.
Vilevile unaweza ukanifuata Instagram kwa jina hilo hilo la Adela Kavishe.